Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imetoa mafunzo kwa watendaji wanaotoa huduma ya afya ili kuwajengea uwezo watumishi hao kujua misingi bora ya haki za binadamu katika utoaji wa huduma za afya. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Msafiri Marijani na mkurugenzi mafunzo na utafiti Dr. Mwinyi Isa Mselem wamesema wahudumu wa afya ni lazima kuzingatia maadili ya afya pamoja na kujua haki za binadamu na kuhakikisha jamii inapata huduma iliyo bora.
Kama mkuu wa taasisi, kwa niaba ya uongozi ni washukuru Tume ya Haki za Binadamu kwa kuja kutoa mafunzo haya muhimu. Kama mnavyojua, huduma za afya lazima zizingatie maadili, na katika hayo maadili sasa ndio kuna masuala mazima ya haki za binadamu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu, wateja wetu wanapata huduma bora ili kuweza kuokoa maisha yao na kuokoa viungo vyao kama ikiwezekana kwamba anakaribia kupoteza kiungo. Kwa hiyo unapookoa kiungo cha binadamu mwenzio, unaokoa maisha yake, basi hilo ndio swala zima la haki za binadamu.
Kufahamisha kwa kuzingatia tiba yetu na vipi tufanye, yani tutizame wagonjwa tunaowatibu, tuweze kuangalia kwamba huyu ni mgonjwa lakini pia ana haki zake za kibinadamu, lakini na mimi kama nipo hapa pia nijue utawala bora unaniamrishaje. Tusitibu vile kama ambao wengine wanatibu hawajali maadili ya afya wala hawajali haki za kibinadamu. Mfano, wafanyakazi wetu sio wa Mnazi Mmoja nasema, lakini kuna wafanyakazi wengine wa afya wanafanya matibabu pengine masehemu ambayo hayahusiki. Bimathalan, watu tunajua wanatahiri, Kiswahili inaitwa kutahiri, lakini kitaalam tunaita circumcision. Wanatahiri mitaani huko, ambapo na wakati mwingine mtu anakwenda anatahiri pahali ambapo hapakubaliki, pahali ambapo sipo. Lakini na sisi wafanyakazi wetu ambao wagonjwa ambao wanakuja hapa hospitali, wakati mwingine hatuzingatii zile haki za kibinadamu. Mtu anakuja anapanga foleni tokea asubuhi mpaka saa 11. Wafanyakazi pengine wakati mwingine mtu anajiona mimi ndo mfanyakazi, au wakati mwingine I'm so sorry kusema hivyo, lakini pengine watu wanakuja kada nyingine, pengine polisi, pengine anakuja askari fulani, pengine anakuja mtu ana influence pahali katika taasisi fulani, anakuja hajali haki za wagonjwa walioko pale, yeye ana mgonjwa wake, anahisi kwamba mimi mgonjwa wangu ahudumiwe mwanzo.
Wakielezea lengo la kikao hicho, afisa mfawidhi Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Zanzibar, Hussein Hamis, na Wilfred Wilson ambaye ni afisa uchunguzi kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora Zanzibar, wamesema wameandaa utaratibu maalumu wa kutoa elimu kwa watumishi wa afya ili kuweza kutoa huduma nzuri kwa wananchi. Hivyo kupitia mafunzo hayo wanajamii wataweza kujua haki wanazotakiwa kuzipata na wahudumu watajua ni haki zipi wanatakiwa kutoa.
Huu ni utaratibu ambao Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeandaa kupita katika hospitali zote kwa ajili ya kutoa haya mafunzo ili kuweza kuwapa uelewa watumishi wanaotoa huduma za afya kuhusu uzingatiaji wa misingi ya utawala bora, uzingatiaji wa misingi ya haki za binadamu katika kutoa huduma za afya kwa wananchi.
Sheria zipo, tukiangalia sheria kuanzia katiba na sheria za utoaji wa huduma afya. Changamoto ni kwamba ambayo mimi naiona binafsi ni kwamba uelewa kuanzia wanaopokea huduma hiyo ya afya, lakini pia na wao wanaotoa. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana, sababu pengine vitu watu walivisoma mavioni, walisoma kwenye semina zamani, sasa hizi tunakumbushana tu. Lakini sheria zipo zinaeleza ni namna gani umjali mtu mwenye ulemavu au mzee, na matamko pia ya viongozi wetu wa nchi, kile mawaziri wanazungumza kwamba wazee wapewe vipaumbele, watu wenye ulemavu wapewe vipaumbele, na hata wanawake wajawazito. Uwezo kumkuta mwanamke mjamzito amepanga foleni kwenye kusubiri dawa au kusubiri vipimo, huwa tunawapa vipaumbele.
Kwa upande wake, daktari bingwa maradhi ya ngozi hospitali ya Mnazi Mmoja, Hafidh Sheha Hassan, ameutaka uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kuendelea kutoa mafunzo hayo ili kuzidi kufanya kazi kwa ufanisi.
Nahisi hili ni swala zuri sana kwa sababu kama unavyojua haki zote za binadamu zinahusisha kuwa na afya njema. Bila ya kuwa na afya njema Hizo haki zote hazitatendeka. Kwa hiyo sisi kama wahudumu wa afya tumelichukulia hili swala kama ni swala muhimu, na tunaomba kupitia hospitali iendeleze haya mafunzo kwa sababu tunaamini yatawanufaisha wafanyakazi na vile vile yatawanufaisha pia wagonjwa.
Mafunzo hayo ya siku mbili yametolewa kwa wauguzi na madaktari wa kada mbalimbali kwa lengo la kuwajengea uwezo kuhusu utawala bora na haki za binadamu. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.